Ni wakati mwingine Vavagaa Mtaani, na leo niko katika mtaa wa Ada Estate, niko na wanawake kina mama, ambapo leo tutazungumzia masuala mbalimbali yanayotuhusu wanawake na uongozi. Karibuni. Ada Estate oye! Wanawake oye! Kina mama juu! Kama mnavyowaona kina mama wa Ada Estate wamechangamka, wako tayari kujua ni nini tunakizungumzia leo. Katika mada yetu ya leo tutaongelea uhusiano wa mwanamke na maendeleo. Mwanamke anapokuwa kiongozi kuna maendeleo gani? Tukianzia hapo, nyie kama akina mama, nyie kama wanawake, mnahisi kuna faida kuwa na kiongozi mwanamke? Tukianza hapo na mama mjumbe, umeshikilia mwenyewe mic vizuri, hebu jidadavue.
Asante kwa kupata nafasi hii. Naitwa Gertrude Madeko, mkazi wa Ada Estate. Kwa hiyo kwanza ni shukuru chombo hiki kututembelea ili tuweze kuzungumza hayo ya kwetu. Umesema kuna faida gani ya mwanamke kuwa kiongozi? Ukija nyanja za chini za majumbani, kuna faida kubwa sana kwa mwanamke kuwa kiongozi. Kwanza, kutokana na maadili tuliyofundishwa kama wasichana, kama wanawake tangu zamani, tangu awali, kwamba unapoolewa unatakiwa uwe mnyenyekevu, mtiifu, mwadilifu. Kwa hiyo ile dhana sisi tumeibeba. Hata nikiwa kiongozi lazima nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa mwadilifu, nitakuwa msikivu. Hilo moja. Pili, mwanamke anapokuwa kiongozi, kwa sababu mama ndio anaangalia familia, kwa hiyo familia inafaidika sana. Ile income yote inaishia ndani, yani haitoki, inabaki ndani kwa familia. Vile vile ukichukua uongozi wa juu ambao Mama Samia sasa hivi ni kiongozi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona kwamba ameweza kufanikisha au kumalizia kazi zote zilizoachwa na hayati John Pombe Magufuli. Ameweza kuzimalizia kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa upendo zaidi. Kwa sababu sisemi kama angekuwa mwanaume labda asingemalizia, lakini mama ni mama. Lakini mwanamke anapoongoza ananyoosha. Nijitolee mimi mwenyewe mfano, ni kiongozi, nanyoosha, sitapendelea, sitaki kona kona. Asanteni, ngoja nitoe nafasi kwa wengine.
Kuna mwingine ana mchango wowote?
Wamama oye!
Oye!
Wanawake juu!
Juu.
Kwa majina naitwa Mama Yusra au Mama Iklam, ni mkazi wa Ada Estate. Hongereni kwanza kwa kipindi kizuri na asanteni kwa kutufikia mtaani kwetu, hasa sisi kwa upande wa wanawake, sisi ambao mmetufikia kwa mtaani kwetu, na hongereni sana. Napenda kuchangia kwa kifupi. Ulisema faida ya wanawake au vijana wanawake pia, wote ni wanawake. Kwa kweli kuna faida, asikwambie mtu. Sasa hivi tumepata fursa nyingi sana wanawake. Yaani tumeonekana maofisini, tunapata kipaumbele, tunaongoza vizuri na tunaaminika. Tunashukuru sana kwa hilo.
Tukisemelea hili swala, wanasema mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzake. Tukija kwenye sekta ya uongozi, sisi wanawake jamani, sisi wenyewe ndo tunawarudisha nyuma wanawake wenzetu ambao wanatamani kufika mbele katika uongozi. Mama mjumbe pale alipo.
Hiyo nasema sio kweli, kwa sababu labda niseme zamani tulikuwa bado hatujajitambua. Sasa hivi tunajitambua. Na sasa hivi kama alivyosema msemaji hapo binti kwamba sasa hivi kazi ni nyingi, watu wako busy.
Hamna huo muda wa kukaa unaanza kumjadili fulani au kufuatilia kwamba sijui mkae vigengeni kuanza kumsema mtu, hicho kitu hakipo. Kwa sasa hivi watu wote wako bizi, hiyo dhana hamna. Tunafanya kazi vizuri na tunapendana. Ndio maana hata ukiangalia kama katika uongozi wa Ada Estate wanawake wengi sana.
Kwa hiyo tuna ukataa usemi kwamba adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Sisi wanawake tunasaidiana. Tukiongelea masuala ya uongozi, mnahisi ni changamoto gani mwanamke anapitia anapotaka kugombea?
Katika kugombea gombea unakuwa umepitia changamoto nyingi. Changamoto nyingi ni za kukufanya uwe mwanamke imara, na mtu ukiwa mwanamke imara ambaye unagombea kitu, umepania nagombea kitu, huwezi ukasongwa songwa na maneno haya na maneno haya, lakini mengi yanakuwaga tu ya kumvunja mtu moyo. Labda yule hana chochote, labda yule ni hivi. Yaani mtu anakuwa hana sababu ya msingi ya kukufanyisha kukudondosha uongozi wako. Lakini kwa sababu wanawake tunaweza, yaani hausumbuliwi na kitu chochote. Kama umepania nafasi fulani naitaka, na Mungu anakuongoza na unaishinda kweli.
Kwa hiyo kwenye swala la uwezeshwaji, mnahisi wanawake wanatakiwa wakiwa wanagombewa wao wanawezeshwa kifedha ili waweze kuchuana vizuri na mwanaume?
Hapana. Uongozi sio pesa. Uongozi ni kujitoa. Uongozi ni upendo. Uongozi sio mfuko wa mtu. Yaani uongozi upendo wako na jamii iliyokuzunguka ndio uongozi. Lakini uongozi si pesa.
Uongozi unatoka mbali, hawawezi kuibuka tu kwamba hata umekuja na pesa zako lakini hatukujui tukakupa uongozi wakati hatukujui. Hapana, uongozi unatoka mbali. Tunaangalia, je, huyu mtu aliyeomba nafasi hii tunamjua yukoje katika utendaji wake, yukoje katika mahusiano na watu wengine, yukoje katika kufuatilia mambo ya kijamii. Kwa hiyo hiyo yote tunaiangalia. Hata uwe na pesa kama huna sifa hizo, kwa kweli hapana.
Sisi ndo wazazi, lakini namna unavyomlea mtoto wa kike na unavyomlea mtoto wa kiume ni tofauti. Mara nyingi mtoto wa kiume analelewa tangia akiwa mdogo kuja kuwa kiongozi fulani.
Najua wazazi wengi wanapenda watoto wao wasome zaidi. Mtoto wa kike atasoma mpaka hata afike chuo, na bado wazazi waendelee kumshauri kwamba maisha yako wewe ni elimu, hakuna kingine. Zingatia elimu, achana na hizi habari za kusema eti leo umepata rafiki wakati uko shuleni, achana nazo. Kwa hiyo kumsimamia kwenye elimu ndio kutamkwamua mtoto wa kike kuachana na mfumo dume wa kumkandamiza, kwa sababu atakuwa na ujasiri wa kufanya chochote kile ambacho anajua mimi nina uwezo, nimesoma na nitajua labda kujitegemea, kama ni biashara atafanya, kama ni kazi ana uwezo wa kwenda kufanya kazi, kupambana na hata kazi za wanaume ataweza kuzifanya bila unyonge. Nafikiri ni elimu peke yake ndio itakayomkomboa mtoto wa kike.
Mfumo dume kwa mwanamke kumkwamua kwa watoto sasa hivi tumeshawakwamua sana, kwa sababu zamani wamama tulikuwa tunakaa ndani tunasubiri baba ndio akatafute, jioni alete, ndio mama ufanyaje ule. Lakini sasa hivi wamama tuko juu, mwenye beseni yupo, mwenye ndoo yupo, mwenye kikapu yupo, umenielewa? Kwa hiyo sasa hata wale watoto tunaowalea majumbani kwetu tumeshawabadilisha kisaikolojia. Kwa sababu yake nini? Asubuhi mtoto akiamka anakufuata mama, nipe hela ya shule. Sio kama ile zamani angojee baba, nipe nini? Hela ya shule. Anakuona mama unavyochakalika, unavyohangaika, umeshanielewa? Kwa hiyo na mtoto naye anajua kumbe mwanamke naye anahangaika, anahudumia. Mama yangu alikuwa ananihudumia. Wengi wasomi wa sasa hivi watakwambia mimi nimesomeshwa na mama yangu alikuwa anapika vitumbua, mama yangu alikuwa anakaanga samaki, mama. Kwa hiyo kina mama sisi tulivyoamka, huu mfumo dume tunauondoa taratibu. Na majumbani wameshachangamka sana wamama kuondoa nini huu mfumo. Bila kwanza kumfundisha mwenyewe akili yake pia akiangalia yale mazingira ya nyumbani, akili yake inampa kwamba mama anaweza mimi kunihudumia kila kitu. Kwa hiyo mfumo dume unaondoka taratibu, taratibu unaondoka kutokana na mazingira tunayoishi sasa hivi.
Mkipata wasaa wa kusema neno, huenda anaoangalia ni kijana au ni binti au ni mama ambaye anataka siku moja labda awe kiongozi, au ni mama anataka amlee mwanae awe kiongozi. Ni kitu gani mnamshauri?
Ushauri ambao tutakaompa huyo binti ambaye anataka kuongoza ni kumwambia awe kwanza mtulivu, apende jamii, awe anashiriki kazi za kijamii mtaani, pia awe na upendo na jamii hapo iliyopo. Ni kitu ambacho kitakachoweza kumsaidia yeye kuchaguliwa na kuwa kiongozi bora katika jamii ya watu. Asante.
Vizuri.
Kwanza mwanamke yoyote anatakiwa ajiamini. Yaani ukiachana na nini na nini, kwanza unatakiwa ujiamini wewe. Alafu muweke Mungu mbele. Alafu uwe karibu na jamii yako inayokuzunguka. Uwe na upendo kwa kila mtu, jishirikishe katika kazi za jamii, yani ujitoe, kwa sababu wanaokuchagua ni wale wanaokujua.
Kwa hiyo kwa Ada Estate tunaamini kwamba tutamweka mwanamke mbele. Na mtajitokeza wanawake kwa kishindo. Basi tukiwa tunamalizia, nitakuwa nasema, nauliza swali then mnasema kama hichi ni bora ama sio bora. Sawa? Tuko pamoja? Ada Estate oe! Kina mama juu! Okay. Swali la kwanza linasema hivi, ni bora mwanamke au wanawake wawezeshe kwa mikopo ya kibiashara ama wawe na nafasi kubwa za kushiriki nyadhifa za kisiasa? Mnahisi ni bora wanawake wawe viongozi au bora wanawake wapewe nafasi za mikopo wafanye biashara?
Ni bora mwanamke awezeshwe, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa na nyadhifa hiyo ambayo inastahili kukaa. Utakuta wamama sasa hivi wengi ni wajasiriamali. Huyu kaamka na beseni la mboga, huyu chapati, huyu nini, huyu nini. Kwa hiyo bora tu mwanamke awezeshwe na biashara ili kusudi mambo yaende mbele.
Kwa hiyo mnatakiwa wanawake tuwezeshwe. Okay, ni sawa. Lingine linasema ni bora usiwe na haki ya kupiga kura lakini upate huduma bora za maendeleo, au uwe na haki ya kupiga kura lakini huduma zisiwe imara. Hapo ni bora ipi mnaichagua?
Hatuwezi kupata huduma bila kumchagua kiongozi. Ina maana lazima mtu achaguliwe ili tuone matunda yake, kwa sababu hamna huduma zitakazoendelea bila wananchi. Ina maana lazima achaguliwe, watu wafanye kazi, kodi zilipwe ili mahospitali yajengwe, mashule yajengwe, mashule ya kata. Kama sasa hivi kuna shule nyingi sana za kata. Kutokana na nini? Tuliwachagua madiwani. Ina maana wale wakisema kero zetu ndo tunajengewa hospitali. Kama sasa hivi Ada Estate tuna hospitali yetu, miaka nenda rudi hatukuwahi kupata hospitali. Miaka nenda rudi Ada Estate kulikuwa kuna kero ya barabara, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu hakuna kero ya barabara, maji kujaa wapi hakuna. Ina maana yote hiyo tulimchagua kiongozi. Shule ya kata Ada Estate haikuwepo Kinondoni, ilikuwa mpaka twende Kambangwa, lakini sasa hivi tumemchagua kiongozi, diwani wetu ametufanyia maendeleo, katujengea shule ya kata, watoto wetu wanasoma sekondari, mambo yanaenda.
Kwa hiyo kiongozi bora kwa maendeleo bora. Haya, swali lingine linasema hivi, ni bora sheria iwe kali dhidi ya wale wanaowanyanyasa wanawake au iwe kali dhidi ya wale wanaofuja pesa za maendeleo? Linasema sheria iwe kali kwa wale wanaowanyanyasa wanawake ama sheria iwe kali kwa wale wanaofuja pesa za maendeleo. Kote kote.
Sheria msumeno haiangalii wao wamefanya kosa gani.
Mpe mama pale, mpe mama maki asikike vizuri.
Sheria iwe kote kote, kwa sababu sheria msumeno haiangalii wewe una kosa gani, haiangalii wewe mwenye kosa gani. Yeyote mwenye kosa lazima ifanyaje, impitie. Kwa hiyo sheria iwe kote kote, twende sawa, haki itendeke.
Sawa, lingine linasema hivi, ni bora watoto wa mtaani au wa mtaa wako wote wasome bila malipo au kila mama apewe ruzuku ya kuendesha biashara ndogo. Biashara ndogo ndogo.
Watoto wasome bila malipo au mpewe vihela vya kuweza kuendesha biashara ndogo ndogo?
Watoto wasome bila malipo. Sasa utaendesha biashara wakati mtoto kalala nyumbani?
Hapo ndo unapojua thamani ya mama.
Ndio maana watoto wetu
Tunajali watoto wetu, eh? Ni bora watoto wasome.
Utawezesha, utaenda kwenye biashara, biashara ikidunda mtoto shule ataenda.
Okay, lingine linasema hivi, ni bora mtaa wako upewe barabara nzuri ama hospitali yenye vifaa bora.
Vyote muhimu. Vyote muhimu.
Vyote muhimu, eh?
Maana bila barabara utapita wapi ufike hospitali?
Lakini nafikiri tuanze hospitali kwa sababu hata hiyo barabara inahitaji watu wenye afya nzuri wapite juu ya hiyo barabara. Kwa hiyo tuwe na hospitali kwanza, alafu barabara itafuata. Ingawaje sisi tunamshukuru Mungu hospitali tunayo Ada Estate. Tena nzuri, na barabara tunazo ambazo zilizokuwa korofi zimetengenezwa vizuri tu.
Okay. Lingine la mwisho linasema hivi, ni bora uwe na maji safi kila siku ama umeme wa bure kwa miaka 5. Uwe na maji safi kila siku ama umeme wa bure kwa miaka 5.
Kwa sababu hata umeme wenyewe unategemea maji.
Umeme hata wakati ule utakaa
Sasa nataka niwasikie kwenye mic, basi niwasikie sauti yao. Kuna watu hawajaongea. Damona, ulikuwa unaongea hapa, hebu useme neno. Ni bora uwe na maji ama umeme wa miaka 5 tu afu hauna?
Kiukweli ni bora tuwe na maji, kwa sababu hata umeme enzi za babu zetu na bibi zetu waliishi, lakini walikuwa na maji, lakini umeme kulikuwa hakuna, lakini maisha yao yaliendelea na yalisonga. Kwa hiyo muhimu sana tuwe na maji. Maji ni muhimu.
Okay. Maji ni uhai na umeme unatengenezwa na maji. Kwa hiyo tunaweza tukatafuta njia. Basi nipende kuwashukuru sana wamama wa Kinondoni Ada Estate kwa muda wenu wa kujiunga nasi katika Vavagaa Mtaani, na mlikuwa na mimi mwenyeji wenu Winifrida Mponzi, na niwashukuru sana. Niseme tu mwisho wa Vavagaa hii ni mwanzo wa Vavagaa nyingine. Tutatembelea mitaa mingine na tutajifunza mambo mengi kwa watu mbalimbali mitaani. Asanteni sana. Vavagaa oye! Kina mama juu! Asanteni.